Nisikilize nikwambie Kiumbani. Nenda kamwambie huyo mwanamke wako akome tena akomae. Tabia ya kumzungumzia mamangu mimi maneno machafu mabaya hapa kijijini litamkuta jambo. Yule ni mamangu mimi na sio mama yake yeye. Sijui unanielewa?
Abi, mbona sijakuelewa? Yaani umekuja hapo unamzungumzia Rose. Na amemsambazia nini mama yako iko kibaya? Sijakuelewa.
Unajizima data, unajitoa ufahamu. Sasa nisikilize nikwambie. Leo umeumia bega, kesho mkono huna, hata ikiwezekana hiyo miguu yako yote miwili ukakosa.
Wewe. Unajua kuna kitu unanichanganya. Rose amekuja anazungumzia huu mkono na anasema anajua nini tatizo. Na wewe unazungumzia huu mkono. Kuna kitu kilichojificha. Mbona sielewi?
Kama kaweza kumsambazia mamangu mimi ubaya, wewe nani ashindwe kuongelea hayo ya kwako? Ndo ujue mwanamke wako friji lake bovu aligandishi.
Lakini Abi,
Abi nini? Ndo nishamaliza.
Maana marafiki kila siku wananambia, naona kuna kitu unanificha mama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu, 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 kitovu.
Rose, jamani mpenzi wangu, kumbe umerudi hata sijui. Na unavyojua jinsi gani ninavyokupenda. Ni kwanza nilikuwa nimekumisi kukuona.
Hivi wewe Zamomwe, hivi hicho kichwa chako hicho kipo sawa kweli? Una akili vizuri? Mara ngapi nishakwambia kuwa sikuhitaji, hunisikii? Na hapa kijijini sijakufuata wewe, nimekuja kwa mambo yangu. Yaani kufuata wewe kwa lipi sasa?
Rose, kwenye hapo sasa uzamwamwa. Ndo hapo sasa nilipokuwa nikamisi. Kwanza sijatukana muda mrefu jamani, mtoto wa watu. Kwanza jamani, kwanza unajua kwamba kwanza nilikuwa nimekumisi. Kwanza unajua bado na ndoto za kukuoa eh? Na hapo ulipofika nadhani hata tufanye muda. Yaani sijui nifanyeje jamani, Rose, Rose mtoto wewe.
Hivi hicho kichwa chako ni kopo eh? Maana iwezekani na kutukana alafu wewe unachekelea. Hivi uko sawa kweli wewe? Au tunaishi na kichaa hapa kijijini na hatujijui?
Hilo kopo hilo unaloliona lina thamani. Wenzio wanaliona lina thamani. Wanalichukua, wanalisafisha, kisha wanaenda kuliuza. Na hivi unavyoniona kama takataka au kama makopo. Lakini mimi hapa nimetoka kazini mama, si unajua tena kazi zetu za kilimo. Eh? Kwanza achana na mambo mengi. Chukua kwanza hii hela hii. Chukua na hii itakusaidia.
Hivi umeona mimi ninaziki sana. Kwa hela gani hapo? Kwa hela gani hapo? 2500 mwanaume mzima umesimama na suruali yako hapa nipe 2500 mimi. Eh? Hivi unaona
Hii unayoona ina thamani. Ina thamani sana kwetu kijijini. Hem, shika bana, watu kwenda kula kitambo siku ya leo. Nimekusiri mtoto wa watu. Eh? Jamani wewe Rose wewe utaniua mtoto wa watu jamani. Eh? Cheki anavyoanga tembea mtoto. Anatetemesha. Eh, ndo anapotembeaga au barabara mbovu? Maana barabara ilikuwa mbovu, magari yananesa tu cha cha cha. Ndo anapotembea huyu mtoto. Hakikisha mtoto lazima nimuone. La! Nifuate. La huku siko. Ngoja.
Huo ni mkito wa ngapi?
Ni mkito wa 15 baba. Bado mitano.
Endelea. Asante sana. Mwanangu, sijui nikwambie au nikuulize. Hivi unajua matatizo yanayopata watu wengi sana, na wengi hulalamika mpaka wengine nafikia hatua hata ya kukufuru. Lakini wengi wao ukiangalia unakuta wameyatengeneza wao.
Bado sijakuelewa baba. Labda unifumbulie hilo fumbo, huenda nitakuelewa.
Unakumbuka kwamba uliondoka hapa ukaenda kuishi ujombani? Je, unakumbuka kitu ambacho kilikutoa hapa na kwenda kuishi ujombani? Mimi kama mimi, nikiwa kama mzazi wako, kuna kitu ambacho nilikulisha ukiwa mtoto mdogo.
Baba, ni kitu gani hicho? Na kwa nini unilishe nikiwa binti mdogo, usinilishe nikiwa binti mkubwa?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Ningesubiri nikataka kukulisha ukiwa mtu mzima, naamini usingekubali. Kwa sababu kwanza, je, unakumbuka kwamba nilikutafutia mchumba na ukakataa?
Baba, Kaju. Hivi kweli babangu mimi niolewe na Kaju kweli? Sawa, sikatai, ni mkulima mzuri hapa kijijini, ila kwa muonekano ule kweli anafaa kuishi na mwanamke? Hata kama ni ndoa babangu, hapana. Hapana babangu, kweli tu utanisamehe. Baba, ninachokuomba, naomba umsaidie Kiumbani apone, na najua uwezo huo unao babangu.
Ni kweli kabisa, uwezo ninao, lakini tatizo lako unataka wakati kwangu kuna poromoka kwako nijenge, si ndio? Kweli kabisa naweza nikaliondoa hilo tatizo lako, lakini je, kwa nini ulipinga agizo langu nilokupa mimi? Sasa una machaguo haya. La kwanza, ukikubali agizo langu mimi, na mimi ndipo nitakapofuata agizo lako, vinginevyo kila mmoja tena yake. Wema usizidi uwezo. Hasa chagua, nimponyeshe Kiumbani wako na wewe uolewe na Kaju, au umwache Kaju uishi na Kiumbani, badala ya kulea ndoa ukalee kidonda. Usichokijua, kile kidonda tunaita kidonda ndugu, kinaendelea kukua siku hadi siku, siku hadi siku, mwisho wa yote kitafuatia mauti.
Baba, labda.
Kwanza karibu sana, nashukuru sana kwa ujio wako, lakini yote kwa yote, kwanza nikuombe msamaha kwa muda wako mwingi sana uliopotea. Sikutarajia iwe hivyo, lakini imebidi. Lakini uliopotea ni ule, sio huu. Wa safari hii haupotei. Madhali Rozi amekuja, na kuahidi Rozi haolewi na mtu mwingine zaidi yako wewe.
Ni kweli mzee? Sema mzee, tilia basi mkazo hili swala. Unajua mwenyewe jinsi gani ninavyompenda mwanao. Rozi anasababisha mimi silali. Na unajua kabisa fika kwamba kwenye kijiji chote sina dosari kwa mwanamke mwingine. Sawa, ni upendo wangu tu kwa Rozi. Kama unavyojua mzee, si kupitisha hata mtoto yote kwenye mlango wangu. Kwa ajili gani? Naheshimu na namheshimu vile vile Rozi. Siku akija hapa na siku akiwa mke wangu wa halali, awe na sifa nzuri mzee. Fanya hivyo mzee wangu.
Asante sana. Kumbuka neno la kwanza nilikwambia kwamba wakati uliopotea ni ule, sio huu.
Na vile vile nisahau kitu kimoja, ukiachia wakati kuna visenti vyako ambavyo ulinigea vingi vingi tu, ndio ulihesabu kama zawadi, lakini mimi navichukulia kwamba ni advance. Tuko pamoja ndugu yangu, au rubuni tunavyosema Waswahili. Na yote kwa yote, ili tumalize mzizi wa fitina, hebu jitahidi, kuna kakitu kamoja naomba ukapokee vizuri, katakugharimu sawa, lakini kwenye nia hapakosekani njia. Ungenipatia mbuzi dume huyu, mwisho wa matatizo.
Mzee, wanasema mbuzi mmoja mmoja, mbuzi mmoja na Rozi. Rozi ana thamani kuliko mbuzi mmoja. Achana na mbuzi mmoja, mimi nitakuletea watatu. Sawa? Na mimi hapa ikiwezekana nilete hata ng'ombe kabisa. Rozi ana thamani kwangu. Nampenda, nampenda sana. Na kuhusu hilo swala ulikuwa unataka kwa muda gani?
Sasa hapo ni wewe, lakini ingetakiwa vikawahi haraka ili tuliwahisha. Nasemaje? Kinyesi cha tembo kinakanyagwa kikiwa kibichi, ukisubiri kikikauka kinaweka miiba.
Basi hilo mimi sitaki kupoteza muda. Na kizuri zaidi umeniambia swala hili leo, na leo ndo siku ya mnada. Mimi acha niende nyumbani nikaangalie vijisenti niende mnadani. Na ikiwezekana tupate hata mchele tupike hapa tule.
Kwa maana kwamba ni leo hii.
Mzee, hatutapata tena muda. Tutakuwa tudhibiti hili swala mapema kabla Roza hajaondoka kwenye hiki kijiji tena. Basi haina shida mzee wangu. Mimi ngoja nikuache.
Mbona umeingia kwa kishindo sana hapa? Kwanza kabisa wewe ni nani? Umetokea wapi? Umefuata nini? Na ni nani aliyekujulisha hapa?
Mkuu, najua fika wewe ni mzee wa anga. Lengo langu mimi kuja hapa ni kutaka kuungana niwe pamoja na wewe, na sijaja mtupu, nimekuja na ujumbe mzito ambao wewe unaweza kukusaidia kwa manufaa yako.
Nimekusikia, nimekuelewa, lakini bado nina mashaka. Unaonyesha kabisa kwamba wewe ni msaliti katika eneo lako. Kwa hiyo nina wasiwasi kwamba nikikukubali unaweza hata kwangu ukanisaliti.
Naam, mzee wa anga, hivi unadhani ni rahisi mtu kutoka kambi nyingine na kuingia kwenye kambi nyingine?
Tahadhari ninayotoa sio ya kwangu, ni ya kwako. Ninachotaka kukwambia ni kwamba haya ni makali ya kisu, hayajaribiwi shingoni. Haya ni makali ya sumu, hayajaribishiwi kwenye ulimi. Haya ni maji, hayaogopi giza wala mlima, labda mlima ukupanda tu, lakini wa kushuka ndio kwake. Namaanisha kwamba usije ukawa umekuja kunijaribu, tutakuja kulaumiana baadaye.
La hasha mkuu, hakuna kitu kama hicho. Mimi nimekuja, niko fiti, nimekuja kwako tuwe kitu hiki kimoja, ili tuweze kuwafarakanisha wale maadui wanaotaka kukutenganisha wewe na mtoto wako. Kwa hiyo nimekuja, naomba nipokee mkuu, ili tufanye kazi kwa weledi.
Naweza nikakupokea, lakini kabla ya hapo nitakupa kwanza jaribio. Ukiweza sawa, ukishindwa
Niko tayari kwa hilo, ondoa shaka mkuu.
Baba, vipi? Kwani kuna nini? Mbona nimekusikia kama unaongea na watu? Ulikuwa unaongea na nani?
mwanangu usijali, ni ugeni tu ulinijia wa kawaida tu,
Ugeni? Ugeni gani? Usiniambie kuwa walikuja tena hapa leo.
na wala sio wao, hawaji, hawakuja na hawatakuja tena.
Sasa baba, kama sio wao, ulikuwa unaongea na nani hapa? Au mimi nimesikia vibaya?
Mwanangu, ni mambo makubwa, lakini ni makubwa kwako, kwangu ni madogo. Kwa hiyo kuwa na amani, nenda kapumzike. Hayatakudhuru chochote, haihusiani kabisa na mfumo wako wa maisha, wala usijali.
Ila baba unanitia mashaka ujue.
Nikishakwambia ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi. Najiamini. Kapumzika mwanangu, kapumzika, wala usina wasiwasi. Nipo.
Sawa.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Sasa mimi nina swali moja. Sasa kwa hiyo niondoke leo au niondoke kesho?
Waswahili wanasema kwamba linalowezekana kufanywa leo lisingoje kesho, japo baadhi ya watu wameligeuza tena kwamba linalofaa kusubirishwa kesho lisiharakishwe leo, lakini tusiyafuate ya kwao. Twende na hilo hilo, linalowezekana kufanywa leo lisingoje kesho. Unatakiwa kuondoka. Ila sasa kuna mambo haya kwa namna moja unaweza kuchukua kwamba ni masharti, lakini sio masharti, ni maagizo. Iko hivi, huko nakwenda, hili liko wazi, japo mwenyewe hujataka kulisema, lakini liko wazi kwamba una mahusiano na huyo Kiumbani. Ninachokuomba, ondoka, nenda kwake aje apate huduma anayohitaji. Lakini nakuomba sana, chonde chonde, usije ukapitia kwa mjomba wako. Narudia, usije ukapitia kwa mjomba wako. La kwanza hilo. La pili, ukifika kwa Kiumbani, labda unaweza ukakaa huko muda ukapita kidogo, hata usiku ukaingia, unaweza ukalala. Lakini katika kulala huko usije ukasema kwamba nakwenda kulala kwa mjomba. Narudia tena, lala hapo hapo kwa Kiumbani. Lakini nakuomba sana mwanangu, katika kulala huko msije mkafanya tendo.
Baba bwana, sisi hatuna chochote kati yetu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya chochote kabisa. Kwani uniamini binti yako? Na kuhusu kufanya hicho kitu na Kiumba, wala mimi yani kabisa siwezi kufanya naye kabisa. Yani si hatuwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo na kuhusu kwenda kwa mjomba sitokanyaga kabisa.
Mmezoea kukana wala wala, sasa wala washiba, sawa eh? Wao wewe wanakula tu wala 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 washiba, lakini nilichoagiza ndio hicho hicho. Na utakapokiuka nilikuagiza, sana sana halitamdhuru mimi, litakudhuru wewe. Nisingependa tufike huko.
Sawa baba. Basi ngoja mimi nikajiandae. Si unajua kule ni mbali, alafu na usafiri wenyewe shida.
Hey, za asubuhi shoga yangu. Vipi, kwema? Ukitokako salama? Mbona unijibu? Kwani tuna ugomvi mimi na wewe shoga yangu?
Yaani kama hakuna kilichotokea vile.
Hey, kuna baya gani tena jamani? Mimi nimelizungumza jamani.
Hivi kumbe Jio ni mnafiki eh? Yaani umemnafikia mwanangu, umeona haitoshi. Leo hii unaamua kuninafikia mpaka mimi mwenyewe mama yake.
Mimi tena nimekuwa mnafiki mara hii ndugu yangu. Hebu kumbuka kwanza tulipotoka. Hata kusikiliza maneno ya waja. Waja wapo kwa niaba ya kututenganisha ndugu yangu. Yaani sikutegemea.
Sawa. Naona unajizima data. Acha nikukumbushe Jio. Umemwambia nini wewe mwanangu Abi? Ulichomwambia chote ninakijua.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.